Kitu ambacho nakishukuru sana, ilikuwa ni moja ya ndoto yangu na ilikuwa ni kitu ambacho kipo kwenye matarajio kwamba kuwa na mapokezi kama haya. So nashukuru wakati sahihi umeweza kufika na kila kitu kimeweza kwenda kama Mungu alivyopanga.
Okay.
Yeah.
Haujawahi kupata labda changamoto yoyote ya mtu labda kukufuata pembeni na kupiga labda biti labda dogo vipi na nini?
Hapana, hamna mtu anaweza kufanya hivyo, labda kwa sababu niko na Godfather. Kwa hiyo inakuwa hawezi, hamna.
Wanamuogopa maana jamaa anajulikana ni mgomvi sana. Watu wajua.
Hapana, sio mgomvi, ila ni mtu ambaye anapenda mambo yaende kama yanavyotakiwa, anapenda usawa na anapenda kuwa strict, yuko serious sana na mambo yake, ndio maana watu wanakuwa wanamuona mtata kidogo.
Okay, unajisikiaje kuwa mikononi mwake kwa mtu mkubwa kama producer mkubwa mmoja kati ya waasisi wa muziki wa Bongo Flava na hip hop kwa ujumla Bongo?
Naona kama ni bahati kubwa sana na ni kitu ambacho naishi kwenye ndoto zangu kuwa kama niko chini ya Bongo Records, chini ya P-Funk Majani, kubarikiwa sauti ya Lady JD kwenye wimbo wangu wa kwanza. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho naishi kabisa kwenye ndoto yangu na ni kitu ambacho ni kikubwa sana na naki appreciate sana.
Yeah. Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza na ilikuwaje?
Ilikuwa ni kupitia Instagram ambapo nilikuwa na promote kazi zangu kupitia social media hivyo hivyo. Sasa Instagram katika kumtag akawa ameona, akanifollow then akanipa mawasiliano yake, nikamtafuta, nikamtumia ngoma zangu zote, na baada ya hapo nilikuwa Shy-Town, nikamove mpaka Dar, ndo tukaanza kufanya kazi. Mwaka jana ndo nikawa officially signed, na leo na 2020 ndo tumetoa single yetu ya kwanza.
Okay.
Okay, Rapcha, labda niliwahi kukusikia pia uliokuwa unazungumzia kuhusiana kuna baadhi ya wasanii wa hip hop walio kukataa na ukamention MONI CENTROZONE. Share na sisi kuhusiana na hiyo story ilikuwaje? Ni kweli?
Labda niweke sawa, Moni hakuwahi kunikataa kabisa. Ilikuwa ni misunderstanding tu kidogo zilitokea kutokana na mimi kutumia instrumento yake ya Bongo Superstar kwenye wimbo wa Bongo Superstar, nilikuwa nimeitumia nikafanyia mimi kwenye ngoma yangu. Na baada hapo alinicheki akaniambia kwa nini hujanipa credit na nini na vitu kama hivyo. So baadaye mpaka sasa hivi mambo yote yako sawa na tunaongea vizuri, tunaye mwenyewe ana appreciate kazi yangu na mimi pia ninamkubali.
Okay, so una plan maybe labda ya kufanya collaboration na Mwamba?
Itakapotokea kwa wakati sahihi nitafanya naye.
Okay.
Yeah.
Rapcha, unahisi labda ni heshima tu na uwezo ambao uko nao ambao unakufanyisha uweze kufanya kazi na wasanii wakubwa kama hivyo P-Funk, Lady JD, au kuna kitu kingine cha ziada zaidi?
Kitu kingine cha ziada ni spirit ambayo niko nayo nafikiri na nguvu ambayo ninaiweka katika kazi yangu. Mimi muziki napenda sana hii kazi na ni kazi ambayo nimeichagua kutoka moyoni. Kwa hiyo najitahidi kuweka nguvu yote na kufocus zaidi, nihakikishe nafanya vizuri ili nizidi kusogea mbali zaidi. Yeah.
Hivi kwa mfano nikikwambia ukijitoa wewe utoe tuzo ya hip hop kwa upcoming wasanii ambao wapo sasa hivi wa kizazi kipya, unaweza kumpa nani tuzo? Ukijitoa wewe tufanye kwa mfano.
Rappers wako wengi ambao wanafanya vizuri zaidi, yani wako wengi, siwezi nikamtaja mmoja kwa sababu wengi na niko nao karibu na wengi sana wanafanya vizuri, wengi sana, wengi sana.
Kwa hiyo tuzo huwezi kupeleka kwa mtu yoyote, utapeleka kwa wote au?
Tuzo bado nitairudisha kwangu tu.
Flow zako unazicompare vipi na mtu mzima Young Lunya?
Sure. Siwezi kucompare kabisa kwa sababu kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Lunya yupo pale alipo na hajafika kwa urahisi. Ni mtu ambaye amestruggle sana na struggle. Bahati nzuri mimi mwenyewe nikiwa shahidi wa hilo. Nimeanza kumuona tangu track zake za kwanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninakubali sana kazi yake na tushaikuwa kwenye mawasiliano, tumeshakutana mara kadhaa. Kama mara ya kwanza nilikutana naye Switch, kipindi ambacho mi bado hata hajanifahamu, mimi nilikuwa namfahamu tayari. Na appreciate sana kazi yake na naona anafanya vizuri. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu cha kucompare. Kila mtu ana upekee wake na utofauti wake katika kazi. Yeah.
Rapcha, umefanya ngoma na moja kati ya wasanii ambao tunawaita kama malejendari hapa Tanzania, Lady JD, na tunafahamu Lady JD wakati anafanya video ya na Harmonize ilikuwa changamoto, na tunaambiwa pia Joh Makini alidondoka na wale ni kidogo ni wakubwa kuliko wewe.
Yeah, sure. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah, sure.
Kwa upande wako sijui ilikuwaje wakati unafanya naye video na audio, tunataka kujua hiyo experience ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho.
Ndio, ndio. Changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu nilikuwa ni mtu kwanza ambaye ndo nimekutana naye siku ya kwanza na tulikuwa tushaanza kuwasiliana. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana kwangu na ukubwa wake kidogo ulikuwa unanipa uoga kwa sababu nikiangalia mimi ni msanii ambaye ndo nina come up, kwa hiyo haikuwa na changamoto sana, zaidi sana nilienjoy na kujifunza vitu vingi sana kufanya kazi na mamangu Lady JD.
Bana, shukrani sana.
Big time, big time.